Lakini hii Biblia inatakiwa tuihubiri yote, tuihubiri yote kama ilivyo. Sio unachagua kipande kimoja tu cha kupigia hela, cha fungu la kumi, cha sadaka. Lakini kwa habari ya kuonya, kwa habari ya kupinga mabaya, kwa habari ya kupinga dhuluma, kwa habari ya kupinga utekaji, wewe haupo. Na ndio maana wengine wanapopinga unainuka unachukia. Si unyamaze sasa? Kama wewe huwezi, si unyamaze? Kwa sababu kwenye Biblia humu yamejaa kupinga dhuluma, kumejaa kupinga ubaya. Humu kunahubiriwa wema. Kuanzia Yesu, kuanzia akina Paulo, akina Petro, wito wao ulikuwa huu, akina Stefano, wito wao ulikuwa huu. Wewe una wito gani? Wa kufundisha tu habari za Roho Mtakatifu na kujiita wewe ni mwalimu wa neno la Mungu? Wewe haukemei watu. Wewe mwalimu wa neno la Mungu yupi? Mwalimu yupi ya kukemea dhambi? Oh, Roho Mtakatifu, wewe unafundishaga tu ndoto, yani hauna habari. Ya leo nataka nizungumzie kwa nini wahubiri wengi huwachukia wahubiri wanaopinga mabaya. Kwa nini wahubiri wengi wao huwapinga wahubiri wenzie wanaopinga mabaya, wanaopinga dhuluma, wanaochukia ubaya? Kwa nini huwapinga? Nataka nigusie hicho kipengele, nataka nigusie hilo eneo ili mwisho wa siku uweze kujua nani ni nani, yupi ni mkweli na yupi yuko sahihi, anayepinga mabaya ama anayemchukia anayepinga mabaya. Nataka uweze kufahamu. Nitakuorodheshea mambo kadhaa hapa ambayo yanapelekea wahubiri wengi wao kuwapinga wahubiri wachache wanaokuwa wanapinga mabaya, kuwachukia wahubiri wachache wanaokuwa wanapinga mabaya. Sababu mojawapo ni hii: wahubiri wanaowapinga wenzie, wahubiri wanaowachukia wenzie kwa sababu wanaochukia ubaya. Sababu moja ni kwamba wao wamechagua maeneo ya kuhubiri. Yaani kama ni maandiko, wamechagua maandiko machache ambayo ni kwa ajili ya kuwanufaisha wao wenyewe, lakini sio kusaidia roho za watu. Kwa hiyo unakuta mhubiri kachagua labda pengine eneo la mafuta, labda mwingine kachagua eneo ambalo atakuwa anaombea watu wanampa hela, mwingine achagua tu eneo la mafuta, kwa mfano mafuta ya upako, asema kwamba njoni wote ambao mna magonjwa, njoni wote mkinywa mafuta haya ama mkipaka haya mafuta mtapona. Kwa huyo mtu anachagua kaeneo hako hako tu, kwamba mimi nachagua kaeneo ka mafuta, mwingine anachagua kaeneo ka maombezi, mwingine anachagua kaeneo ka kupigia sadaka. Yeye mafundisho yake yanakuwa tu ni ya kuhubiri sadaka, watu watoe sadaka, watu watoe mafungu ya kumi, watu watoe shukrani. Anaacha kushughulika na mambo yote kwa ujumla, anaacha kushughulika na mambo yote kwa ujumla ambayo yameandikwa kwenye Biblia hii, ambayo yameandikwa kwenye Biblia hii. Kwa anachagua kaeneo kamoja hako hako ndio anakuwa anashughulika nako. Kwa hiyo mwisho inakuwa ni kwamba atakapokuja kuhubiri mhubiri wa haki, anapokuwa anapinga mabaya fulani kwenye jamii, huyu mtu moja kwa moja humchukia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu yeye anakuwa haviishi, kuna baadhi ya vitu anakuwa havikemei. Na wakati mwingine wahubiri hawa wanaokemea haki huwa inafika mahali wanagusa maeneo ambayo yanawanufaisha watu kama hawa. Kwa mfano, mhubiri anayehubiri haki kabisa kabisa anaweza kadiri na eneo la sadaka kwa namna ambavyo labda pengine wachungaji, maaskofu wanaowatoza waumini wao sadaka bila kuwasaidia vyovyote. Anaweza kagusa eneo moja hili ambalo moja kwa moja huyo mhubiri ambaye yeye amechagua maeneo ya kuhubiri akachukia. Kwa nataka ufahamu, wahubiri wengi wengi unaowaona kote duniani, hususan hapa Tanzania, Wahubiri wengi huwachukia wahubiri wenye haki, huwachukia wahubiri wanaopinga mabaya. Kwa sababu gani? Sio wa njia moja. Wao wamechagua tu kieneo cha kupigia hela, wamechagua kieneo cha kupigia hela. Kwa hiyo mwisho wa siku wanataka na huyo ambaye ameamua kuishi maisha ya haki asihubiri haki, kwa sababu mwisho wa siku unaonekana anawaharibia. Lakini mimi nisemacho ni kwamba mhubiri yoyote unayewachukia wahubiri wenzio wanaohubiri haki, na kuhakikishia wewe ni shetani na unatumiwa na shetani, na huo sio uhubiri. Mungu alilenga tuihubiri hii Biblia yote, tuihubiri yote kwa ujumla wake, tusisaze chochote kile, tusiache chochote. Ngoja nikusomee maandiko hapa katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 16. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Maandiko anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kumhekimisha mwanadamu, kwa kumfundisha, kwa kumfunza, kwa kumuonya, kwa kumkemea. Kila andiko lililoko kwenye Biblia. Sasa imekuwaje wewe umechagua tu eneo moja, eneo la sadaka, eneo la mafungu ya 10, nalo umechagua kwa ajili ya manufaa yako binafsi, kwa ajili ya kupata manufaa yako binafsi? Lakini Biblia hii inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho, lafaa kwa kumhekimisha mwanadamu akawa mwema. Lakini kwa sababu wewe umeamua kuchagua eneo moja tu, umeamua kuchagua eneo moja tu, na umeamua kuchagua eneo kwa ajili ya kupigia sadaka, kwa ajili ya kupigia hela, unasema mimi nahubiri, sijui mimi nahubiri sadaka, mimi nina ufunuo wa kufundisha sadaka, mimi nina ufunuo sijui wa kufundisha mafuta, mimi nina karama ya kinabii. Mimi nakuhakikishia wewe ni pepo na wewe ni muovu, na ndio maana unawachukia sana hao wahubiri wanaohubiri haki, wanaokemea mabaya kwenye jamii. Unawachukia sana kwa sababu ungekuwa mhubiri wa kweli huwezi ukawachukia, kwa sababu sisi wote ni wamoja, sisi wote ni wamoja. Kitu kingine, ngoja nikuangalie, nikuonyeshe kitu kingine ambacho kinawafanya wahubiri, baadhi ya wahubiri wengi wao wanawachukia wahubiri wengine. Kitu kingine, wana lugha wanaosema kwamba, wanasema kwamba wao wanasema tuna wito tofauti, tuna wito tofauti, kwamba yani wao wahubiri wanaowachukia hasa wahubiri wenzio wanaopigania haki, wanaotetea ubinadamu wa haki, wao wanasema tumeitwa tofauti. Wewe kama umeitwa kwenye swala la kukemea, mimi sijaitwa kwenye swala la kukemea. Mimi nakuhakikishia wanadamu sisi hatuna wito tofauti, wito wetu ni mmoja. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Asema enendeni ulimwenguni kote mkawafundishe, mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Kwa sisi tuko hapa kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Mhubiri wowote kazi yako ni hiyo hapo. Wewe una wito gani? Una wito wa kuhubiri fungu la 10? Kama sio njaa tu inakusumbua wewe. Eti mimi wito umetofautiana. Wito upi? Wito upi umetofautiana? Wito upi umetofautiana? Wito upi? Wito upi umetofautiana? Tuna wito tofauti. Tuna wito tofauti. Hatukatai haya, una wito tofauti, lakini hata kama una wito tofauti, huo wito umelenga, una kusudi moja, mwisho wa siku kumfanya mwanadamu awe kamili, awe ni mwema. Tuna wito tofauti. Haya, nakusomea Biblia hapa katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ile ya 4 Na ule mstari wa kwanza. Wewe unayesema tuna wito tofauti, Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na Roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja. Mstari wa 5 panasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Biblia inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Kwa mimi nataka nikwambie sisi ni wamoja, ni wa Mungu mmoja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Wewe una wito gani ambao haupingi mabaya, haukemei mabaya kwenye jamii? Una wito gani wewe? Kazi yako ni kuchukia tu, ni kuchukia tu wanaojaribu kuinuka kupinga mabaya, wanaojaribu kuinuka kupinga uovu. Wewe ni kuwachukia tu, ni kuwawekea vipingamizi. Wewe ni lichawi, ni kuwawekea vipingamizi kwa sababu tu umeamua kuchagua kaeneo fulani kadogo kwenye Biblia. Umeamua kuchagua kaeneo fulani ka kupigia hela, kwamba mimi ni nabii, mimi ni mtume na nabii, mimi sijui na sijui nafufua watu, sijui natoa misukule. Hii Biblia tungehubiri kwa umoja, tungekuwa watu wa aina moja. Mimi nakwambia hii Biblia haijatengenezwa ili sisi tuwe tofauti. Tunakuwa tofauti kwa sababu ya wewe mwingine kuchagua tu eneo moja tu. Ha, mimi kanisa langu, mimi ili uende mbinguni usisuke nywele. Umeshika hapo hapo tu usisuke nywele, mengine yote umeacha. Umemwachia nani? Umeacha kuhubiri, unasema tu usisuke nywele, kusuka nywele sijui ni dhambi, sijui kujipamba sijui ni dhambi, lakini umeacha mambo mengine. Hayo ni kwa unayohubiri ya kweli. Lakini sasa kwa nini unamchukia yule anayepinga mabaya kama wewe sio shetani mwenyewe? Kwa hiyo ifike mahara wahubiri tuache hiyo. Tunashindwa kufika, tunashindwa kwenda mbele kwa sababu mwisho wa siku inaonekana kila mmoja ana imani yake, wakati natakiwa tuwe na imani moja, imani ya kwenye Biblia. Wewe kama una imani yako, tengeneza kitabu chako, lakini hii Biblia inatakiwa tuihubiri yote, tuihubiri yote kama ilivyo. Sio unachagua kipande kimoja tu cha kupigia hela, cha fungu la kumi, cha sadaka. Lakini kwa habari ya kuonya, kwa habari ya kupinga mabaya, kwa habari ya kupinga dhuluma, kwa habari ya kupinga utekaji, wewe haupo. Na ndio maana wengine wanapopinga unainuka unachukia. Si unyamaze sasa? Kama wewe huwezi, si unyamaze? Kwa sababu kwenye Biblia humu yamejaa kupinga dhuluma, kumejaa kupinga ubaya. Humu kunahubiriwa wema. Kuanzia Yesu, kuanzia akina Paulo, akina Petro, wito wao ulikuwa huu, akina Stefano, wito wao ulikuwa huu. Wewe una wito gani? Wa kufundisha tu habari za Roho Mtakatifu na kujiita wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Wewe ukemee watu. Wewe mwalimu wa neno la Mungu yupi? Mwalimu yupi ya kukemea dhambi? Oh, Roho Mtakatifu, wewe unafundishaga tu ndoto, yani hauna habari. Kwa hiyo wahubiri, yoyote mhubiri ambaye unachukia wahubiri wanaoonya, wanaokemea mabaya, wewe mhubiri unayechukia wahubiri wanaokemea mabaya, na kuhakikishia ushindwe, acha kabisa hiyo tabia. Wewe ndiye unayekwamisha, wewe ndiye unayeturudisha nyuma kwa habari ya kupiga tu. Wewe ndiye unayeturudisha nyuma. Oh, una wito wako, una wito gani wewe? Una wito gani? Unamchukia mtu anayepinga mabaya, mtu anayehubiri wema, mtu anayehubiri haki, alafu unajiita mhubiri. Umechagua kakipengele ka kuhubiri Roho Mtakatifu, Kuhubiri ndoto na ufunuo. Ufunuo wenyewe hata hujawahi kutokea, unaishia tu kuwapausha watu. Kwa hiyo mimi nikuonye wewe, nikuonye, nikuonye wewe, nikuonye wewe ambao unasema tu kwamba tumeitwa tofauti, sijui tumefanyaje. Hamna kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo acha mara moja. Mwisho wa yote niseme tu kwamba mhubiri yoyote unayechukia wahubiri wanaohubiri haki, wewe ni shetani, wewe ni pepo, kama sio shetani kamili. Sio na maneno mengi. Naamini ujumbe huu umekufikia, na wewe tutakayosikia ushare popote, watu waweze kusikiliza. Neema ya Kristo iwe nasi sote. Amen.